Tumesema amesilimu kabla ya kufika miaka 20, alikuwa ni wa mwanzo mwanzo kusilimu, na katika manaqib zake alikuwa ni sababu katika kusilimu Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Yani yote aliyofanya Sayyiduna Umar ambayo kwamba ni mingi sana, yote yako katika mizani ya Sa'id ibn Zaid. Sa'id ibn Zaid alikuwa amemuoa Fatima bint al-Khattab, ukhti yake Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Siku moja Sayyidina Umar baada ya kusikia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuudhika nazo, ametoka ataka kwenda kumuua. Mara njiani anapambana na Naim ibn Abdullah. Naim anamuuliza, unaenda wapi Umar? Asema naenda kupambana na huyu Muhammad ambaye kwamba amekuja kufarikanisha watu, naenda kumuua. Naim amwambia, si kwanza uangalie ahli baiti zako, angalia jamaa zako kwanza kabla ya kwenda kwa Muhammad. Sayyidina Umar apigwa na mshtuko, jamaa zangu wakusudia nani? Amwambia Said, mtoto wa kazeni yako na ukhti yako mke wake wameingia katika dini ya Muhammad. Anageuza njia Sayyidina Umar, anakwenda katika nyumba ya ukhti yake Fatima binti al-Khattab na shemegi yake Said ibn Zaid. Akifika kule ndani yuko Khabbab ibn al-Arat anawasomesha Qur'ani Said na mke wake Fatima. Akibisha, wanajua namna anavyobisha Sayyidina Umar kwa ukali na kishindo. Hawakufungua, wakamficha Khabbab ibn al-Arat, wakaficha ile sahifa ambayo kwamba walikuwa wakisoma ya Qur'ani. Sayyidina Umar baadaye akifunguliwa anawaambia, kwa nini mmechelewa kufungua? Nilikuwa nasikia sauti, mulikuwa mfanya nini? Ukhti yake amwambia, nilikuwa nazungumza na mume wangu. Anamwambia, nasikia mumeingia katika dini ya Muhammad. Sayyidina Said kwa thika na imani aliyokuwa nayo anamwambia, wa madha law kana alhaqu fi ghairi dinik, ikiwa haki iko katika dini ambayo kwamba sio dini yako kuna nini? Ikiwa dini yako sio dini ya haki, tumefuata dini ya haki, kwani kuna nini? Akamshika Said ibn Zaid, akamwadhibu, akampiga na ukhti yake mpaka damu zikawa zinatoka. Baada ya kuona damu akaingiwa kidogo na roho ya imani, akaulizia ni kitu gani mlichokuwa mnasoma. Ataka kuchukua kusoma, namwambia hukigusi, wewe hauko tahara kwanza mpaka ukajitahirishe. Angalia kuwa ya imani, pamoja na umfa aliyokuwa nayo Sayyidina Umar, pamoja na nguvu zote alizokuwa nazo, lakini hugusi mpaka uende ukajitahirishe. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaenda akajitahirisha, akaja akisoma Taha, bismillahir rahmanir rahim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, mpaka baadhi ya aya mwanzo surati Taha. Akafurahishwa na yale maneno, akasema maneno mazuri sana haya, kaanza kuingiwa na imani. Khabbab aliposikia habari hizo, alikuwa amejificha, akatoka pale pale akasema Allahu Akbar, akapiga takbiri, akasema la'allahu asabaka da'watu rasulillah, yaonesha imekupata dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa ameomba kama alivyopokea al-Imam Tirmidhi, aliomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, Allahumma a'izza al-islama bi ahabbi ar-rajulaini ilaik bi Amr ibn Hisham au bi Umar ibn al-Khattab, ambaye Rabbi utie nguvu Uislamu kwa unaimpenda zaidi katika watu wawili, Amr ibn Hisham ambaye kwamba ni Abu Jahl, ama Umar ibn al-Khattab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, akawa Umar ndio ahabbu ar-rajulaini ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar akawaambia, dulluni ala makani Muhammad, nijulisheni Muhammad yuko wapi. Akatoka na kwenda paka Dar al-Arqam ibn Abi al-Arqam, Mtume amekaa kule na masahaba anasomesha, akibisha, unajulikana mbisho wa Sayyidina Umar. Hamza anawaambia huyo ni Umar ibn al-Khattab, mwacheni aingie, ikiwa amekuja kwa kheri ataipata, na ikiwa amekuja kwa shari tutammaliza. Hii ndio kuwa aliokuwa nayo ya imani. Akaingia Sayyidina Umar ibn al-Khattab akawa ni mwenye kusilimu. Kwa hivyo sababu ya kusilimu Umar ibn al-Khattab alikuwa ni Said ibn Zaid, shemegi yake na mtoto wa kazeni yake radhiyallahu.